Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ndivyo tulivyofundishwa sisi siasa. Nenda tu njiani, lakini utawakuta. Leo nimekukuteni. Nimekwenda mbio lakini nimekukuteni. Kutoka Ilala na mimi nimetoka mjini nimefika hapa Kizimkazi. CCM oye. Mimi nilikuwa na neno nataka niongee na Watanzania wenzangu kutokana na vuguvugu liloingia, maana tumeingiliwa na wapiga debe. Wapiga debe hawa wanajaribu kututafuta nini tunataka kufanya na nini tunacho. Nazungumzia swala la bandari ya Tanzania. Nyinyi nyote ni Watanzania. Hapa nazungumza na Watanzania, Watanzania wanaoishi Kizimkazi, Kunguni. Kwa hiyo ni nani? Ni Watanzania. Ndugu zangu, naomba tuelekeze nguvu nyingi kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Tumuungeni mkono yule mama, tusimvunje moyo, tumpeni nguvu na kuwavunja wapiga debe. Maana tuna wapiga debe, si wana maendeleo, ni wapiga debe. Mama alichokifanya au anachotaka kukifanya kiko sahihi kwa sisi wapenda maendeleo ya nchi hii.
Mama Samia, Mama Samia,
Mitano tena. Mambo mengi anayafanya aliyoachiwa, hakuna hata moja alokuwa hajalifanya. Uongo? Mengi anafanya kwa nguvu zote, kwa kujitolea, kwa hali na mali, kuhakikishia kwamba taifa ile ataliache likiwa salama. Mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na muunga mkono 100%, na nyinyi nataka mtamke kwamba tunamuunga mkono Mama Samia kwa maamuzi ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Naomba tutamke kwa pamoja kwamba tunamuunga mama mkono Samia Suluhu Hassan.
Hapa ndo pao, tumuunge tu mkono.
Tunamuunga mkono mama, kweli si kweli? Kweli si kweli? Aungwa mkono nani? Tunamuunga mkono nani? Tunamuunga mkono nani? Akiwa na nani? Na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi.
Wazazi, wazazi,
Ndugu zangu,
injinia chama,
aujuae mzazi.
Na sisi ndo tunaujua kwa Mama Samia, hapa ndo pao.
Baada ya kusema haya, nasema kwa nguvu zote na sitaishia hapa. Nitasema popote, ikiwa barabarani, ikiwa kwenye uvuvi, ikiwa kwenye upishi, ikiwa kwa mama ntilie, ikiwa sehemu yoyote, nitafika kutangaza jina la Mama Samia Suluhu Hassan. Mitano tunampa tena kutokana na uadilifu wake.
Imetoka hiyo.
Watanzania kwanza, msihofu na ile bandari, msihofu kabisa. Mgeni yoyote katika nchi yetu hawezi kuingia bila lizi. Wasiwasi wetu nini jamani? Sawa, ataingia kwa mikataba maalumu nimeandaliwa na yeye. Kama ni rais wa Jamhuri ya Muungano hawezi kutosa taifa lake kwa makusudi, hawezi. Mama anafanya jambo lilokuwa zuri. Jamani, tumuungeni mkono mwanamke mwenzetu, mama yetu. Kuna shida gani? Tuna shida gani? Kutwa anahangaika kututafutia sisi. Tusimrudishe nyuma, tusongeni mbele kwa maendeleo. Bandari ile pale ya kikoloni, tutaishi na bandari ya kikoloni mpaka lini bila mabadiliko? Nchi gani ilikuwa haina mabadiliko jamani? Nchi zote zinajengwa, hata huko Ulaya wanajenga. Je, sisi tushindwe kukosa wafadhili watujengee? Tunapinga, lakini wanaotupinga wengine wetu Na wengine wapiga debe. Sisi hatuhitaji mpiga debe kwenye maendeleo. Tunahitaji maendeleo ya dhati, na Mwenyezi Mungu atamjalia lengo alilolikusudia inshallah. Mungu atamsaidia na litakuwa kwa uwezo wake Mungu. Nitapita popote kumpigania huyu mama, sitarudi nyuma, nakwambieni ukweli kabisa. Pale hawezi kuja mgeni, anakuja kwa utaratibu maalum. Kashindwa kutekeleza, anaachia, tunampa mwingine mwenye uwezo. Mimi nazungumza kwamba mnapotesha umma. Kuna watu wanapotesha umma. Samia si Mzanzibari, ni Mtanganyika. Nani Mzanzibari hapa? Aseme nani Mkizimkazi aseme hapa Mzanzibari? Nani aseme? Bahari ile pale, Bagamoyo ile pale, wametoka kule wamekuja huku. Wazee wetu walikuja kutafuta.
Kabisa.
Sisi hatutakubali kumfumbia mtu macho, kutuharibia kiongozi wetu, kumveza kiongozi wetu. Tunachokitaka Mungu amjalie kila atakaoona zuri, klipu hii mfikie, aendelee kufanya kila analoliona linaweza. Na sisi tuko pamoja naye, wala haturudi nyuma. Tutamsaidia mama yetu kumsemea. Hatuna shida ya wapiga debe kwenye hili.
Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.